Welcome back to my YouTube channel. Leo nina somo zuri ambalo nitaenda kukufundisha kuhusiana na namna ya kufahamu majina ya batani nyeupe na batani nyeusi kwenye kinanda. Kwa hiyo tutaanza kujifunza somo letu la siku ya leo, na hii kwa beginner itakusaidia sana kuwa na msingi mzuri wa kinanda kwa sababu utafahamu button ambayo unaigusa kwenye kinanda. Kwa hiyo tukianza na kinanda chetu, kwa mfumo wa kinanda changu kilivyotengenezwa, kimeanza na button nyeupe ambayo tunaita C, lakini pia kimemalizia na button nyeupe ambayo inaitwa C. Kwa hiyo nitaenda kukufundisha namna ya kufahamu hizi button nyeupe. Sio vinanda vyote vimeanza na C na vikamalizia na C, kwa hiyo tusikariri pia. Tukianza na button yetu nyeupe ya mwanzo, hii hapa tumesema ni C. Kwa hiyo button nyeupe inayofuata hii hapa ni D, button nyeupe inayofuata ni E, button nyeupe inayofuata ni F, inayofuata button nyeupe ni G. Tukifika G tunaanza kuhesabu A kwa sababu kwa kawaida tuna key A mpaka G. Kwa hiyo tukifika G tutaanza A, B, C, D, E, F, G. Kila tukifika G tunaanza A, B, C, D, E, F, G, A mpaka tutakapofika mwisho wa kinanda. Kwa hiyo ukifika G unaanza A. Kwa hiyo hizo ni majina ya button nyeupe kwenye kinanda chetu. Sasa twende tujifunze button nyeusi kwenye kinanda chetu. Majina ya button nyeusi kwenye kinanda. Button nyeusi kwenye kinanda huwa ina majina mawili. Either inaweza ikawa flat au inaweza ikawa sharp. Utatambuaje button nyeusi kwamba ni sharp au ni flat? Twende pamoja. Tumesema hii hapa ni C. Ngoja nikufundishe hapa katikati mwa kinanda ili unielewe vizuri. Hii hapa huwa ni C. Ni C yetu. Upande wa kulia mwa button nyeupe huwa tunaita sharp, lakini upande wa kushoto mwa button nyeupe huwa tunaita flat. Kwa hiyo hii hapa kama ni C, hii hapa button nyeusi yetu upande wa kulia tutaita hii hapa ni C sharp. Kwa hiyo hii ni C, upande wa kulia mwa button yetu nyeupe ambayo ni C tutaita ni C sharp. Lakini upande wa kushoto mwa button yetu tukienda D, C yetu haina button nyeusi upande wa kushoto, kwa hiyo haina flat. Tukienda D upande wa kushoto mwa kidi yetu huwa tunaita flat. Kwa hiyo hii hapa tutaita D flat. Hii hapa tutaita D flat, lakini upande wa kulia mwa D yetu tutaita D sharp. Kwa hiyo D hii hapa ni D, ni D flat au inaweza ikawa ni C sharp, lakini hii hapa inaweza ikawa ni D sharp au inaweza ikawa ni E flat. Kwa hiyo inaweza ikawa na majina mawili button yetu nyeusi. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikawa ni C sharp, D flat. Hii ni D sharp, E flat. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kufahamu button nyeupe na button nyeusi kwenye kinanda chetu. Kwa hiyo tukutane kwenye somo lijalo. Na kama una swali lolote unaweza ukaniuliza chini hapo kwenye comment sections, alafu nitakujibu au nitaleta kama somo kwa kipindi kinachokuja. Asanteni na Mungu awabariki.